Shalom, shalom mwana wa Mungu, natumaini unaendelea salama kwa utukufu wake Mungu at this wonderful, wonderful, wonderful time. Happy, happy, happy New Year 2026. Mwaka wenye baraka, neema na ulioandaliwa na Baba yetu aliye juu mbinguni. Kwa utukufu wake, I wish you and your family a happy, happy New Year 2026. Kwa utukufu wake Mungu, kama nabii natamani kukueleza siri iliyofungamanishwa na nyakati hizi ambazo zilikwisha kuandikwa zote chuoni mwake Baba. Kwenye kitabu cha uzima 2026 ilikwisha kuandaliwa, ilikwisha kuandikwa na kila kusudi la kila mwanadamu lilifungamanishwa pale. Na natamani nikufunulie ili usitembee kama kipofu kwa utukufu wake Mungu. Ni mwaka 2026 na Roho wa Bwana amenifunulia ni mwaka wa huduma, the year of service. Na huduma, neno hili huduma sio ministry, ni service, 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 huduma, utoaji wa huduma ya namna yoyote ile. Huduma kama alivyo mpishi, alivyo mwalimu, mkufunzi, alivyo dereva, alivyo fundi mekaniki. Huduma, huduma, mwaka wa huduma, a year of service, the year of Jacob. Na ujue hii ni fikra ya Mungu, hii ni fikra ya Mungu, jinsi alivyoumba, jinsi alivyoweka profoundly and atoned for kisheria na kistructure wise. Yeye kama architect na engineer wa 2026 Mungu, lakini yeye kama wakili katika nafasi ya fikra zake Yesu Kristo ya 2026. Ndio maana ya kuwa atoned and profoundly made 2026 as a year of service, the year of Jacob. Yeah. Kwanza ni kusaidie uelewe kitu kimoja, kwa sababu najua umesikia mtumishi yule amenena neno hili, yule akanena hili, yule akasema ni mwaka wa hili, mwaka wa hili. Lazima uelewe kwanza kiini cha haya matamko yanapotolewa. Ukipita kwenye maandiko, haikuwa desturi hiyo ya kutolewa matamko mwaka umebeba nini. Haikuwa desturi hiyo, hayakuwepo matamko ya namna hiyo, hayakuwepo. Hii desturi si desturi iliyokuwepo kwamba kila mwaka ulikuwa unasemezwa jambo fulani ama unafunuliwa wewe kama kondoo katika zizi la Bwana uelewe fikra za Mungu. Mpaka baada ya Kristo aliposhuka chini sana, naye akapaa juu sana, aliteka nyara, akatupa vipawa, zile roho tisa, zile karama tisa za Roho Mtakatifu. Na katika zile karama tisa, karama ya discernment ndiyo iliyofunua habari za sisi kuelewa fikra za Mungu kinyakati, kimajira, na hasa kimajira, hasa kimajira ndipo ilipoanza. Kwa unapoona watumishi, heshimu sana, heshimu sana unaposikia wanasema jambo fulani tofauti tofauti. Lakini sasa kwa nafasi za sisi watumishi, na niwasaidie hata watumishi wenzangu, lugha nyingi tunazojaribu kutumia nyakati hizi, na this is a bit of a warning. As a prophet lazima ninapoona kuna kosa limetokea nitoe onyo. Kama watumishi tuwe makini sana, kwa sababu miaka kadhaa kama 10 na sasa pametokea a trend ya kutoa mafunuo kutoka kwenye roho na kuwafunulia watu kwa lugha ya Mungu, as if Mungu anaongea based on success. God is not a God that speaks in prosperity. He might speak some matters about prosperity, but he is not a God that speaks as prosperity language. La sivyo, baadhi yetu watumishi ungalitupa Biblia, the Old Testament and the New Testament, before watu wengine hawajawahi kuisoma, there are things we would have scrutinized. Tunge edit Biblia ili tuweke prosperity language only. We would have not shown you Samson as a Nazarene Falling in love with Delilah. We would have not shown you. We would have edited that out. Because we want you to see only the strength of Samson. A God that is only strong. But God's language, you go through the whole scriptures. We would have not told you about Paul saying that, and God gave me an agent. Aliniwekea mjumbe wa kuzimu, mjumbe wa shetani, kwa sababu ya huu mwiba aliyokuwa nao. Na Mungu akamwambia, neema yangu ya kutosha, siondoi mwiba huo. We would have not chosen those parts. We would have edited them out. We would have not shown you that Jesus partook the Last Supper with Judas. No, we would have told you Judas left before the supper. Kwa sababu gani? We are so centered in making God sound as a prosperity only God. God does not speak based on prosperity and failure. God speaks on purpose. Kusudi. He's a God centered on a kusudi. Not prosperity and failure. And kila kusudi lina failure zake na weakness zake na strength zake. God speaks katika purpose, a language of purpose. God does not speak centered on prosperity and failure. Now, when we decide as privileged and anointed men of God and women to sit down and seek from the courtyards of God, anachotamani kukisema kwa habari ya mwaka husika, tuwe very careful kwenye upande wa presenting that to people, because I have seen it through time, not one year only, na hata mwaka huu tulipoingia, hata mwaka uliopita, we have turned God's language to a prosperity language and we become liars, kwa sababu every year God has set out light and darkness. For I formeth light and create darkness. I make peace and create evil. I do all those things, says the Lord. Ndani ya mwaka anaviweka vyote. And when you speak about prosperity only, you become a liar, because a whole year cannot be centered on prosperity only. But it can fully be centered on purpose. It can fully be centered on purpose. Ina uwezo fully kufungamanishwa katika kusudi. Mwaka una uwezo wa kufungamanishwa katika kusudi completely 100%, lakini hauwezi ukafungamanishwa katika maendeleo na mafanikio tu. There is no that God. Yahweh, Jehovah, sifa, heshima, adhama na utukufu. Jehovah Sabaoth, the God, the host of heaven, the God of the host of heaven and earth, does not work that way. He does not speak that way. He does not walk that way. He walks based on purpose. And I want to help you as a prophet and help you subdue into the purpose of God ya 2026 and help you surrender into the purpose of God. Huu ni mwaka wa huduma. It's a service year, the year of Jacob. And there are things you have to understand. Mungu anavyosema ni mwaka wa huduma, lazima uelewe. Kwanza anataka uelewe mfumo utakaokuwa ukiendelea mwaka huu. Everything will be centered on how diligent you are to give service. Mwaka huu kila kitu, your failures, your greatness, your desires, ukizifungamanisha katika hili, utapata mafanikio ama maanguko. It is up to you. Utaendelea sana ama utarudi sana nyuma. It is up to you to understand. Huduma na ubora wa huduma unaoweza kuwekeza mwaka huu kwa utukufu wake Mungu utakusogeza mbele, utakunufaisha, utakutajirisha. Na uvivu na uzembe wa utoaji wa huduma wa kwako utakurudisha nyuma na kukufelisha. It is up to you to choose. It's a year of service. Na Mungu anatuambiaje? Kwanza nataka uone kwanza, kabla sijakufunulia ndani the pros and cons that will be going on this year. Mungu anasema na anatamani ufahamu, enyi watumwa. Na neno hili watumwa, please make sure you understand. God is not saying you slaves, he's saying you servants. Kwa sababu saa nyingine Kiswahili tunapoliweka neno watumwa linaweza kuleta fikra Za utumwa wa slaves. No, God is not looking for slaves. God is looking for servants. Mungu anasema enyi watumwa watii bwana zenu katika jinsi ya mwili, katika jinsi ya mwili. I want you to captivate that. Katika jinsi ya mwili, kama kumtumikia Kristo. Katika nini? I want you to understand. Ni katika mwili, na hii ni agenda katika mwili, na Roho Mtakatifu akusaidie katika mienendo. Usijikute mimi naombea sana watoto wangu katika roho, ila ukifika nyumbani nimechoka choka, usisumbue, usisumbue, niache, niache nilale, nataka nikapumzike. No, usijikute wewe unajua kuombea ofisi yako sana na bosi wako, lakini ukifika kazini, samahani, naomba niletee kahawa pale. Bosi mwenyewe ananichosha. Usije ukajikuta kwenye fungu hilo mwaka huu. Usijikute wewe unapiga magoti unamuomba Mungu akunufaishe sana. Unafika pale gereji kwako, anakuja gari, anataka service, unafungua, unaona nozo ni nzima, unaambia hii nozo imeharibika hii, inabidi tununue nyingine. Unafungua ile, unaenda kuuza Tandale ama Lumumba, Kisha unampiga hela pale, unanunua nyingine, unamwekea nyingine, umemtia hasara na unajikuta mjanja. Don't find yourself, kwa sababu hii lugha, enyi watumwa, ye servants, ye servants, nyie watumwa, 2026 sisi servants wa ndugu zetu katika jinsi ya mwili, katika jinsi ya mwili tuwatii bwana zetu, tuwatii wale ambao amewapa nafasi juu yetu ya kifedha, ya kimadaraka, ya kifursa, na wao tunatakiwa tukawatumikie kwa jinsi ya mwili katika misingi hii, kwa hofu na kwa unyenyekevu, kwa hofu na kutetemeka, kwa hofu na kutetemeka, na kwa the singularity of heart, na kwa unyofu wa moyo, with that singleness, singleness, jicho lako likitazama with the singleness, kwamba ninafanya hivi kama kumtumikia Kristo. Yaani huyu mteja amekuja, si kwamba nimekesha usiku mzima kwenye maombi, nimetoa sadaka, nimemsihi Mungu nipate wateja, alafu wateja wamekuja, then wewe bana, kama unanunua nunua bana, kama ununui acha. No, anapoingia mteja dukani kwangu, suddenly I see Christ. Kama vile ningemuona Kristo amekuja ndani ya duka langu, ndivyo ninavyomtumikia kila mteja anaingia, awe ananunua awe anunui, awe anafanya window shopping, awe amekuja kununua duka zima, awe hana hela, awe ana hela, awe anaonekana kama ni tajiri ama ni kama ni maskini, no matter the case, because it's not about the plural sense ya mimi nawaza ninafaidika nini, yani si kwa wingi wa yale ninawaza nafaidika nini, but in a singleness of my heart, kwa unyofu wa moyo wangu nitatazama kumtumikia tu mpaka atakapotoka ndani ya duka langu, mpaka atakapotoka kwenye ofisi yetu, mpaka bosi wangu atakapomaliza anachotamani, mpaka nitakapomaliza kutengeneza gari hii, mpaka nitakapomaliza kama askari kutumikia watu hao na kuwalinda, mpaka nitakapomaliza kama kiongozi wa serikali kwa nafasi aliyoniweka Mungu. Ni mkuu wa mkoa, I will do my best kama mkuu wa mkoa. Na hii nanena hasa kwa watu ambao wako kwenye nafasi, hasa watu walioko kwenye nafasi ndio wakubwa kujisahau. Na mwaka huu I'm telling you by the grace of God, ukicheza na hii, wengi mtatolewa kwenye nafasi zenu, wengi mtaondoka, mtaondoka, mtaiacha dunia ikiendelea, kwa sababu God has a purpose. Anafanya overall service ya dunia. Kila mahali ya dunia atakuwa akifanya overall service, na anahitaji watu kuwatumia. Na tatizo ni kwamba kusudi la Mungu huwezi shindana nalo. Akikuona unapishana nalo, inamaanisha umeondoa value yako kwenye dunia, anakuondoa. Umeondoa value yako kwenye dunia, anakuondoa ili aendelee na wale ambao wanaweza atimize kusudi lake. Anairenew dunia 2026. Atapitisha fikra, mawazo na maamuzi mapya ya kiutumishi, ya kutumika dunia nzima. Kama unavyoona unapeleka gari service kufanyiwa overall, service inapitiwa, ndio Mungu anayofanyia dunia na ulimwengu anaofanyia 2026. Be a partaker of that na utanufaika sana. Kisha anasema nini? Msiwe, God puts a warning, wala msiwe kama watumwa wa macho. Watumwa wa macho.
eye service. Do not become eye service centered person. Watumwa wa macho wafanyao kwa kupendekeza, kujipendekeza kwa mwanadamu, kama wajipendekeza kwa mwanadamu. Don't do, usije ukadiriki kufanya unafiki wa huduma mwaka huu. Don't you dare. It will cost you. Kwa sababu anayepita kukagua na kuhuluku mafanikio ya watu ni Mungu Baba, sio unayemfanyia. Do not be a servant, a eye service servant, and a man pleaser. Do not become a man pleaser. Wa kujipendekeza kwa wanadamu. Do not become that. Be very aware of that. Bali kama a servant of Christ, as a servant of Christ, bali kama mtumwa wa Kristo. Yaani unatumikia ndugu za wanadamu hapa duniani kama unamtumikia Kristo vile. Kama unamtumikia Kristo vile. That is what your mindset should be centered this year. And I promise you, you'll come with testimonies. Mwisho wa mwaka huu utarudi na shuhuda zilizokuu kupita maelezo. Because utakuwa ndani ya agenda na kusudi la Mungu la 2026. Kokote ulipo. And I'm speaking to this, I'm a prophet to the last generation. A prophet to the whole world, especially Africa and all its borders. Africans, bless the people of Africa by the grace of God. Wake up and understand it's a service year. Serve as unto serve Christ. Serve and as it is to serve Christ. Do not become a eye service centered person, a man pleaser. Don't do it as if you're pleasing human beings, as if you're pleasing a human being, but as if you're pleasing Christ, seeking to please Christ in a fearful heart and a single-centered heart. Knowing and understanding this, basically, in your basis of understanding, understand this. Understand this and deepen it into your heart and place it there and walk with it. With full confidence, go about everything you do as a servant. Ukijua na ukifahamu ya kwamba ukitamani kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu kwa moyo, seeking to please what is good unto God from the heart, kutoka kwa moyo. When you see that woman come into your office, when you see that servant come into your office, when you see especially people ambao wamepewa nafasi na fursa, unapomuona yule mteja ameingia, unapomuona yule mtu ameingia kwenye gari lako, labda ni dereva Bolt ama dereva usafirishaji, in anything that God has blessed you, ni restaurant yako ameingia, wewe ni mfanyakazi, you are just a waiter or you are just a cook or you are just a chef or you are just a serviceman. Wewe ni polisi, it is not up to you kujua yanayoendelea ndani. But this year, change. Hello, welcome. This is a very good restaurant. We enjoy your presence here. Would you like some escort inside? Anything feels heavy? Your bag feels heavy? I can carry it for you. Do something extra as you serve this year. And I promise you, by the grace of God, you will see multitude of blessings. Na ndio neno la Mungu linatuonyesha. Then God tells us, kwa nia njema, kwa nia njema kama wamtumikiao Bwana, kwa nia njema kama wamtumikiao Bwana, si wamtumikiao mwanadamu. With good will in you, setting a good desire as somebody that serves God and not human beings, by the grace of God. Then the blessings will come from this understanding now. Anamaliza na kutufunulia, Roho Mtakatifu anatueleza katika msingi wa haya yote, mkijua fahamuni, mkijua fahamuni, understanding this. Now this is the blessing. This is where the blessing is centered. Understanding by doing all that with that mindset. Understand this. Every good deed, every good thing, jambo jema lolote afanyalo mtu atapokea kutoka kwenye hilo hilo kutoka kwa Bwana. Any good deed that somebody will choose to serve a fellow human being will receive The same of the same manner from Christ. Not from that person, from Christ will receive. Atapokea jambo hilo hilo kutoka kwa Bwana, kwa utukufu wake Mungu. The way you increase your attitude, your perspective, and your inner desire to serve, and that diligence you place in serving. Oh my God, I'm telling you, kuna wauza maduka, I can see in the spirit. Rapatakosema kanka. Hey. Oh Baba, ninasema asante. I can see in the spirit. Kuna wauza wafanya biashara kuendana na ubora wa huduma na si bidhaa zao. They will become so famous this year. So famous that people will be astonished kwa sababu ya ubora wa huduma zao na si bidhaa. They sell the same product as any person. Rasa takoko makesa ripo pakasate. Na Roho Mtakatifu akusaidie. Get to understand this deeper into your heart. Usipitwe with this service here. Usipitwe with this service here. Roho Mtakatifu akujenge hapa. Kila jambo jema afanyalo mtu atapokea kutoka katika hilo hilo kutoka kwa Bwana. Na Roho Mtakatifu akusaidie na akujenge hapo. It's a year of Jacob. It's a year of service. So by the grace of God, umeelewa na natumaini umefahamu fikra ya Mungu katika msingi wa It's a year of service. Ni mwaka wa huduma 2026. And adhere to that understanding and center yourself. Una mipango mingi umejiwekea na kufikiri, lakini kumbuka mipango hiyo, it will end up in two sections. It went along with the will of God or it did not go along with the will of God. Umekwenda sawia na mapenzi ya Mungu ama ukwenda sawia na mapenzi ya Mungu. And we don't have to ask you if you went along with the will of God or you didn't. We just have to look at your life. That's all. We will sit aside and just watch you. And by looking at you, everything will be as plain as it can be. Plain as it can be. So you choose to wait for the results and see what your results say about you. Or choose right now that I and my house shall serve the Lord. I and my house shall serve the Lord. Choose to walk within the will of God. Chagua kutembea ndani ya kusudi la Mungu 2026. He wants people that will be diligent in service, not people that will invest in service. Kwa sababu fahamu hicho. You choose to invest in service if only God anointed you to be a service person. Kama Mungu hajakupaka mafuta kuwa mhusika katika mifumo ya huduma rasmi, usikimbizane nayo. I have not told you now it's a chance for you to go and start investing in service businesses. No, that's not what I'm saying here. You want to seek that? Go seek how wanaofundisha fikra za wanadamu. I'm teaching you and I'm unveiling to you fikra ya Mungu. Fikra ya Mungu, wale wote aliotaka wawe kwenye service, atawaingiza kwenye service. Kwa sababu hilo ni kusudi la kila mwanadamu amewekewa. Na yeyote atengenezaye mwenendo wake, Mungu atamuonesha wokovu wake. Yeyote atengenezaye mwenendo wake, Mungu atamuonesha. You have to only do two things. Kumtukuza Mungu, kunyoosha mwenendo wako. Only that. Only those two things. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye amtukuzaye, na yeyote anyooshaye mwenendo wake, Mungu atamuonyesha wokovu wake. You choose kumtukuza based on the fear of the Lord in you, anakuonyesha siri zake. And the secrets of God are with those that fear him, and he shall show them his covenant. The covenant of God is with those that fear him, and he shows them his secrets. His secrets, he unveils them to them. But secondly, he will give you a chance to walk fully in your purpose if you make amends. You make amendment with your ways. Ukinyoosha njia zako. He doesn't deal with people that are not diligent.
Kwa hiyo don't center yourself kuanza kufikiri nifikiria biashara gani ya uwekezaji ya service. No, you are in product, uko kwenye dunia ya products. It's very very profound for you to be there, but how do you deliver the products? Everything that involves service, ndio Mungu anachokisema. Kokote alikokuweka, kokote unaotamani akupeleke, it will be centered on how diligent are you in providing service, kana kwamba kumtumikia Kristo as a servant of Christ, not a man's pleaser and a eye service centered person. Sio mtu mtumwa wa macho, utumwa wa macho wa kutafuta kuwapendeza wanadamu, no, bali kama mtumwa wa Kristo ukitafuta kuyafanya yampendezayo Mungu kutoka kwenye moyo. If God is watching me, huyu mama ameangusha pochi yake, huyu mama ameangusha pochi yake, mimi ni mlinzi hapa, nina shughuli nyingi, lakini mama ameangusha, Mungu ananiona, sio yeye. You run, you pick it up, unaifuta vizuri. Hello, hello mama, pole pole pole, hii hapo pochi yako. Najua umri unaenda, mambo yanakuwa mengi, pole sana, pole sana. Sasa hii ukiweka hivi, tafuta hata scarf, funga kidogo kwa hapa juu kidogo, alafu ibane kidogo mkononi ili iwe sawa. You offer something extra. Be diligent enough that whenever you have a chance to serve somebody, you offer more value than the payment you receive. You provide more value than the service that that person is going to give you. Kama yeye atakulipa pesa kwa huduma yako, ni mwalimu, unalipwa extra classes shilingi 50,000, nenda kamfundishe masomo ya shilingi 100,000 mtoto wa huyo bwana ama mtoto wa huyo mama. Go provide something that is 100,000 worth and get and receive 50,000 and see if you will not come back and tell me, Prophet Lary, glory be to God, glory be to God. You will glorify God. You will have a testimony that even if you don't say to us, even if you don't speak it out, it will speak to us. It will speak to us. We will look at you and we will say, indeed, God has done it for that person. Na Mungu akusaidie. Now, after understanding that, it is always profound that you go back to the scriptures and get the pros and cons. Pros and cons after understanding, kwa sababu Biblia sio akili ya Mungu, bali ni neno la Mungu linalotuonesha akili ya Mungu. Akili ya Mungu ni pana sana, haiwezi kukaa kwenye Biblia. Fikra za Mungu haziwezi kukaa kwenye Biblia zote, lakini ndani ya Biblia shuhuda zimewekwa mwanzo mpaka mwisho, some as stories, some as prophetics, some as encounters, lakini zimewekwa zile shuhuda zake. Zile shuhuda zote ziko pale ili zitusaidie sisi tunapotaka, kama dictionary. English is not centered in a dictionary. It is so, so wide. Or French or Swahili. It is not centered, any language is not centered on its dictionary. It is so wide. But a dictionary helps you the basic understanding of the language. God's language is so profound and so large. But the Bible sets out the testimonies of God as a dictionary to understand the basics of God's language. And as a prophet, it is very important that you understand that when God says 2026 is a year of service, the year of Jacob, the fact that he provides an understanding from his dictionary as the year of Jacob is something you must go into and wish to understand in a deeper sense. What is he saying? What is God saying in there? Why is God calling it a year of Jacob? Why does he want us to see from a perspective of Jacob and understand 2026? Now you have to understand these prophetic sense that are confined with Jacob. First, Jacob is a twin. Jacob is a twin. So that you have to understand this year as two sides. It is twined. Jacob is a twin. Is a twin brother to Esau.
And they struggled since the beginning of it. Since the beginning, since they were formed ndani ya Rebecca, kwenye tumbo la Rebecca, they strived in there. You can see it kuanzia Genesis chapter 25. Let aside that the fact that Isaac had a bit of a struggle with Rebecca. Rebecca almost alikuwa hana mtoto until Isaac took a privilege before God to pray for her. Yeah. Took it upon himself to pray for her. And an open door came and twins came. So you have to understand 2026 has two sides. That's the first prophetic. You have to understand. Just as Jacob came, he had a twin brother that was Esau. That's the first thing. The second thing, everything that was centered with Jacob was product centered. Kwa dunia ya leo na generation ya leo, you'll understand me from that perspective and that angle. Was centered in product man. And everything that partaked of Jacob was centered on service. Everything that was all about Jacob was service. He said he stayed most of his time at home. I will call him an introvert today. And he was good in providing service. His brother was a seeker. A seeker. He went outside as an extrovert. Akifanya mawindo, akileta mawindo nyumbani. That's what he was good at. Even his appearance spoke about who he was. A being of a certain physique. You hear some physique kind of expressions kwa wazazi wake. Mwili wenye manyoya. His father actually had a certain odor. Alikuwa ana harufu fulani, anaifahamu ni harufu ya mwanangu. Harufu, anasema ni harufu ya udongo uliobarikiwa. Ndio Isaka alikuwa anamuita Esau. Harufu ya udongo uliobarikiwa. That's what Esau was. But Jacob was just as smooth as you could. And this is easier. And God wants us to understand from that dictionary sense. It's easier. That's just for a general understanding. But deeper inside, you'll see and notice this profoundness. Walipokuwa, and when you encounter habari ya ugawaji wa baraka ya mzaliwa wa kwanza, here is a guy called Esau coming kutoka kwenye mawindo, from a product world. Ana njaa. Huyu ni mfanyabiashara mwenye bidhaa za kutosha, mzigo wa milioni 200 wa batiki ndani ya duka lake. Ameagiza kanga za kutosha. Huyu ni mfanyabiashara ameagiza mzigo wa kutosha kutoka China. He is a guy that is full of products, but comes and seeks a service. And comes and seek a service. You can't tell me a guy that could go outside na kufanya mawindo alikuwa hajui kuchoma nyama. And that won't be true. He was capable. But he was so lazy when it came to service that rather than him taking upon himself to serve himself diligently, he'll rather seek a service to somebody. He comes back, chakula alichokuwa akipika Yakobo kilikuwa kinatoka kwenye kilimo na mawindo. And who was an extrovert? Esau. Kwa hiyo Esau ndo alikuwa na products za chakula cha kupikwa. Esau understood how to get all those products, hata kama kwa mchana ule hakuwa nazo, lakini he understood the fundamental principles of how to get the products to cook, but he didn't want to involve himself with the service. He didn't want. So that's the first thing you have to understand. Ukitia uvivu utauza baraka zako mwaka huu. Ukitia uvivu katika ubora wa huduma unauza baraka zako. Unaziuza, utapishana nazo, watapita nazo watu, watatembea nazo, they will give testimonies ya baraka zao, talanta zao tano, na watatoa testimonies ya talanta zako tano zilizozalishwa, kwa sababu Bwana atawapa. Bwana atawapa na atawazidishia. Aliye nacho atazidishiwa, asiye nacho hata kidogo alicho nacho atanyang'anywa. Be very careful. Manta kasokoba rete kasika, na Roho Mtakatifu akukomboe katika hilo, akung'oe katika hilo, na kukuinulia na kukufanyia msaada ndani yako to become diligent. Become diligent.
with this phase of 2026. Then he sells, anauza. That's another time kind of prophetic unveiling I'll share with you. But I want you to understand, it was centered. He was so lazy to take upon himself the service while he had products. Unaweza ukawa unauza bidhaa nyingi na unajihusisha na biashara ama huduma, ama wewe ni mfanyakazi wa umma na unasimamia mambo ya miradi na vitu vya kushikika vingi sana. If you forget yourself on the service, you're gone. Ama ukatia uvivu, kwa sababu kuna kujisahau na kuna kutia uvivu. Understanding what you're supposed to do, lakini ukaona si cha kufanya mimi. Mimi nina madaraka sana. It's not up to me. Acha niwape wengine. Utagawa. The moment unaita mtu hivi, unamshikisha nyaraka, unamwambia nifanyie kazi, kazi ambayo ulitakiwa wewe ndio ukahudumu, ukahudumie, utukufu utahama kutoka kwako, utahamia kwa yule mtu, and you will see it. I'm telling you as a prophet this year, you will see it. Sio itapita kimya kimya, you will see it. Utauona utukufu ukienda kwa yule uliyemwacha ahudumu, afanye huduma uliotakiwa kufanya wewe. God forbid, isiwe fungu lako. But the other thing you have to understand about Jacob is, Jacob was a follower of instructions. Jacob was a follower of instructions. Jacob found in himself the love to follow instructions, na sio hata za Mungu. He understood the fundamentals of life as a service, as a servant. Utaona pale Mwanzo mlango ule wa 27, ule mstari wa mlango wa 26 na mlango wa 27. Utaona Mwanzo 27 na mlango na Mwanzo 26. Mwanzo 26 ule mstari wa mwisho wa 34 na 35, unaona Esau chooses to marry kati ya binti za Wahethi na Wamisri. Mstari wa 35, Isaac and Rebecca wanasononeka mioyoni mwao kwa yeye kufanya hivi. Unakuja Mwanzo mlango wa 27 mstari ule kuanzia 41 pale, unaona maelekezo mengi mama yake anampa, lakini nataka uone kwanza ile la mwisho. We'll go back. Anamueleza, anamwambia, mwanangu, usije ukaoa katika binti za wawa wa Hethi, maana ni lipi, ni nini maana na nini nitafurahia maisha haya kama Rebecca? What will I feel happy about if this happens? What will my life be all about if you marry this? Mwanzo 28 mstari wa kwanza, Isaac calls Jacob ambaye alishambariki na anambariki mara ya pili baraka ya ndoa. Anamwambia go my son, kwa mjomba wako Laban. Out there kwa Bethuel the father wa kina Laban, and get yourself, usije ukathubutu kuoa katikati ya hawa Kanani. He follows instructions that he has no understanding about, lakini anafata maelekezo. Hapana, ni sio Esau, yeye he didn't want. Esau alioa Muhithi na Misri, alijichukulia wake zake. But when it came to Jacob, he was told go and don't marry between this. He did not. Na aliondoka na fimbo tu, hakuondoka na mjakazi, mtu wa kumlinda na kumwangalia kama anaenda kufuata maelekezo ya babake. He went straight away and he went and seeked wives from where he was told to seek. You want to be a good servant this year, follow instructions. Nowhere madhabahu ya Mungu imekupata na wapi neno lake linafunuliwa kwa uthabiti kwa ajili yako ili kukujenga. Follow the instructions of God this year. Follow the instructions and be diligent in following instructions, and your service will be as easy as it can be. As easy as it can be. Ilitakuwa jambo jepesi sana wewe kutumika na kutumikia kusudi la Bwana mwaka huu, if you choose kukaa katika msingi wa instruction. But you can see, ukiangalia maisha ya Jacob hasa pale Mwanzo mlango wa 27 kuanzia ule mstari wa 41, anapewa baraka ule mstari wa kuanzia 18 kule. Akishapewa baraka, unaona 41, Rebeka anasikia habari za kutamani kwa Esau kumuua Isaka. And after years, she hears, mama yake Rebeka anamfuata Yakobo, anamwambia ya kupasa uondoke, Kisha ukiondoka, mimi nitakutumia ujumbe huko, kaka yako ghadhabu yake ikipungua, nitakutumia ujumbe urudi. And he says, yes, yes, I'm going, I'm going. He follows instruction. Kuanzia kwenye baraka, mwanangu nenda kachinje, njoo nikuvalishe. He follows instructions and adhere to instructions and blessings flow. Kwa sababu he did not understand the whole process. Jacob did not understand the whole process. Rebecca did. Na Rebecca ni nafasi ya mama. Na neno la Mungu linatuambia, mwanangu, yashike sana mausia ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako. Twice in the scriptures. Kwenye Proverbs, Methali mlango wa kwanza mstari wa 8, Methali mlango wa 6 mstari wa 20. To a father it is more of consult, shauri, mausia na maagizo. Lakini kwa mama it is sheria, na sheria kazi yake, jambo lake ni moja. Sheria uitafakari, ufikiri, uangalie mitazamo unaotaka. Sheria ni unafuata ama usifuate. Ukifuata unaneemeka, usipofuata unaanguka. Sheria ya mama, sheria ya mama, sheria ya mama, sheria ya mama. It is a purposeful thing before God. And he listens to his mother deep and step by step, and he sows. Anapata neema ya ile mbegu iliyopandwa ndani yake, inazaa matunda kimaelekezo, kimaelekezo. In fact, Rebecca akasema, itakuwaje ufe wewe na afe Isaka siku moja? Kwa sababu ya Esau alikuwa anatega Isaka akifa tu, siku za kububujika, siku za kufa za baba yake zilikuwa zimekaribia. Alikuwa anatega baba akifa tu anammaliza na Yakobo. Na Rebeka akasema, itakuwaje kwa wakati mmoja afe Isaka na wewe pia uawe Yakobo? No, no, follow my instructions, leave, go. And he chooses to do so. That is Jacob. Let alone katika ukubwa na utu uzima wake, tunamuona akitumika pasipo kuchoka, lakini si kwa sababu ya utumishi na kufanya unafiki mbele ya Labani, bali kwa sababu ya kusudi la moyo, kusudi la moyo, kusudi la moyo la kiutumishi, kuanzia kupata mke mpaka kupata utajiri. And that is the secret that is profoundly set for us 2026. If you serve diligently and in every step sharing your desires to God, I serve diligently, I will give times 10 of my value, God, because I need a beautiful car. I will give the most of myself because I need a beautiful house. I need a beautiful husband. I need a beautiful wife. I need a beautiful life ahead of me. I want an outstanding career. Something profoundly, a profession that outstands multitudes. While you say that deeper into your heart and you serve diligently, you will see it come through. It will see it come through for you. You will see it. It will be manifested. Mungu anapendezwa na kutii kuliko sadaka. Mungu anapendezwa na moyo wenye kumtii kuliko moyo wenye kutafuta kunena sana mbele zake. A person that prays so much and a person that obeys so much. A person that obeys so much will eventually see the hand of God working through his life. Katika kusudi. A person that prays so much will eventually learn something. Patience. That's the best the person will gain. Patience. You'll be going through cycles, cycles, year after year, year after year of patience. Because why? You do not want to obey. You want to speak what you seek. You want to ask for what you seek. You want to knock for what you want. And eventually, what you don't know is, Injili ya Yohana, kwa utukufu wake Mungu, Mungu anatuonesha mlango ule wa 15 mstari wa 16 kwamba jina la Yesu, tukiomba kupitia jina la Yesu na yale tunayoweza kupewa, it's a reward system. And this reward system is centered kama tunazaa.
Neno la Mungu linatuonesha if we will be ready kumzalia Mungu matunda na matunda hayo yakakaa, basi tuombe lolote, nasi baada ya kuwa na uwezo wa kumzalia Mungu matunda na matunda hayo yakakaa, we will be given a reward system called jina la Yesu, ambalo tukiomba kwa jina lake lolote tutapokea. And that's what prophetically you have never heard this. Hujawahi kufunuliwa ili ukaelewa. Jina la Yesu halianzi kufanya kazi mpaka pale utakapokuwa tawi ndani ya Kristo, ukazaa mazao, matunda, na matunda yale yakakaa. Matunda yakikaa, sasa mtaomba ili muombe lolote kwa jina langu kwa Baba, nanyi mtapokea. You will receive when it is a reward system. You will receive when you have bared fruits for God, and those fruits have a nature of God. Kwa hiyo zinakaa. If you are incapable of creating, you cannot declare. You cannot declare. Najua, na hii niwasaidia hata watumishi. Be very careful. Be very careful. Kwa sababu mmewafundisha watu kwa kukosa misingi ya manabii. Mmejikuta mnawafundisha watu, they feel like they can declare anywhere. You can only declare katika msingi wa jambo ambalo wewe una mamlaka. Huwezi kuingia kwenye nyumba ya jirani yako na kusema nataka wali kuku. Wewe sio baba wa ile nyumba. It is not upon your authority area to speak. Completely not yours. And this comes with that understanding, that feeble and barbaric understanding ambao watu wamejiingizia kwenye fikra zao. And this is very dangerous. Natamani ufahamu, angalia sana hili. Yohana mlango ule wa 15 mstari wa 16. Si nyinyi mlionichagua mimi. That's what Christ says. You did not choose me. I chose you. So I am the one that knows the purpose, not you. You don't teach Christ the purpose. He tells you and teaches you the purpose. Si nyinyi mlionichagua, ni mimi niliyowachagua. Na nimewachagua ili muende, ili muende. There is an actionable verb there. Ili muende mkanizalie, mkamzalie Mungu matunda, na matunda hayo yapate kukaa, ndipo muombe lolote kwa jina lake Kristo Yesu. Tuombe lolote kwa jina lake. Nasi it's a reward system. It's a reward system. You have to understand that. And remove this barbaric understanding in your head. Waebrania 11 ule mstari wa pili, tofahamu na watatu, tofahamu na twajua kwa imani ya kwamba Mungu aliumba ulimwengu kwa neno. It does not say Mungu aliumba dunia kwa neno. It says God created systems inside the world kwa neno. Because this is where it begins. Hasa kwa watumishi wengi. Nikusaidia kama na wewe ni mtumishi. This is where it begins. God created the heavens and earth. Hakutumia neno. He created. Nenda Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Mungu aliumba mbingu na dunia. Kisha ndo akaanza kusemesha mbingu na dunia alizoziumba, akasema na iwe nuru. Hakusema na iwe mbingu na dunia. He did not. He created. You create, then you start declaring in an atmosphere of your authority. Ndani ya mazingira ambayo wewe una mamlaka, unaanza kutamka sasa. And we are sons of the Almighty God Yahweh. Baba yetu, sisi ni watoto wake. We walk and do things upon his way, upon his nature. You cannot declare what you have not created. Mifumo ya dunia Mungu aliumba kwa neno, lakini dunia he created. Aliumba dunia. Kisha unaona mstari wa 3 anasema na iwe nuru, na ikawa nuru. Akaendelea, na iwe miti, na iwe nyangumi, na iwe, na iwe, na iwe na maji yagawanyike. He speaks because everything that he wants to happen is within his authoritative area. Mbingu na dunia ameziumba, so zinamsikiliza kila kitu anachosema. Unataka uje uanze kuwa erobara, A robber wa baraka za watu. Uamke wewe utamke tu kwa sababu una mchungaji wako, una mtume wako, basi amesha kumotivate akili zako. You just want to come and say nataka milioni zangu. Unataka over what have you created? Over what have you created on earth? You want these millions. That is robbery. That is robbery in the spirit. You want to rob people's money for your own gain. What have you created that you can speak upon what you have created and it delivers to you? You create nothing. You seek diligence in nothing. And you just want to wake up and say it's my year of with this and that and that. You just want to speak something and see it happen. Over what? If God himself, our Father, did not just say, let there be light, and light came from nowhere. He had to create hizi mbingu tulizo nazo na dunia. He had to create first. Let alone before even creating that, he first began creating the Word, the first born of God, the Word. Then he created the heaven, mbinguni akapaumba. Then he created life in there, and in that life, the light of men came. That complex life of angels brought the light to men, and later he created heaven and earth. After creating the heavens, he did the whole procedure to an extent when he says, let there be light, everything foundational before light was already created. Everything foundational was already created to allow that when he speaks, full authority and full manifestation takes place. There was plenty of preparation before you hear the first uttered word from the mouth of God saying, let there be light. Na Roho Mtakatifu akusaidie sana. Seek to have diligence in you. Seek the heart of Jacob in you. A servant that seeks and to please God. To please God. Not an eye service person, not a man pleaser, but a God pleaser in you. Seek to become a pleaser of God. Tafuta kumfurahisha Baba, kuyajua yaliyo mapenzi ya Baba na kuyafanya kwa ukamilifu na kwa utimilifu. And I promise you, it will be a wonderful time. Now take your time. By the grace of God, after you understanding this profound unveiling kwa habari ya 2026. Once again, happy, happy, happy New Year. I'm proud of what you have gone through. I'm proud of you for what you have gone through. I'm proud of you of what you have seeked unto God to this moment. And I'm more proud of you for you are a partaker of the unveilings of the Holy Spirit to mankind. That I am so proud of you. Go make God proud. Go out there and make sure everything you touch and do gives glory to God. Every greatness assigned to you, let it show that God is the God of all gods. He is the King of all kings. He is your key consultant, a counselor, a wise counselor unto you. Let every being, seen and unseen, know that for sure that God is a wise counselor unto you. Ni mshauri wa ajabu juu ya maisha yako. Let that be seen vividly into your life as you walk 2026. Na zaidi, make sure as you walk through 2026, you get a chance. Neno la Mungu linatuambia kwenye Ayubu 33 mstari wa 23, akiwapo malaika pamoja naye, if there be a messenger, an angel with him and with her, and an interpreter among thousand, na mkalimani mmoja katika elfu, ili amuoneshe mwanadamu yampasayo kuyafanya, so that these two individuals may show this lady, this gentleman in Christ, what is the uprightness, the posture of uprightness anatakiwa akae nayo mbele za Mungu. Make sure you do this thing. Make sure you place yourself Kwenye position ambayo ni potential ya wewe kuwa na malaika wako na malaika wako kukuhudumia kila siku inapoanza, mwanzo wa siku, nikimaanisha jioni, kwa sababu dunia ilipoumbwa ilianza ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. That was God formulating when the day begins. Siku inaanza jioni, inaanza kwa maelekezo. When you go to bed, God sends his angels. The posture you have allows you to understand, allows you to receive, and allows you to put into application what you had. Kwa siku unapoamka asubuhi, sio ndo siku imeanza. Siku ilianza kuanzia usiku ulipokuwa ukipokea maelekezo. What you do with that instruction during the day accomplishes the day. Ikifika jioni ikawa njema, imekuwa vyema. It's a beautiful day. So make sure unajiweka katika mazingira ya kuhudumiwa na malaika wako ili ujue ya kupasayo, the uprightness ya maisha yako uielewe, so that you don't miss it. Lakini you must have mkalimani, an interpreter, one mmoja kati ya elfu. Kwa nini? Because we are so many ministers. Mungu ametuachilia kwa wingi kwenye haya maisha. The only problem is this: most of you want to gain value where you have not placed value. Most of you, na hii I'm speaking on behalf of my fellow ministers, most of you mnatamani mngalikuwa karibu yetu na tukawahudumia, lakini you have never placed value to yourself on us kuwa karibu yetu. Ulipo hapo, make sure you have access to me, Prophet Larry. Make the most of it. You have access to a pastor, to an evangelist, to an apostle out there, to a teacher of the word of God out there. Make the most of it and place your value, kwa sababu Mungu anavyozidi kumuinua mtumishi juu is the more the only valued cycle itakuwa na access nayo. Most of you hauwezi kumpigia mtumishi na ni mtumishi wako na ni baba yako wa kiimani, kwa sababu when it was time for you to place value, you didn't place value. Hukujitengenezea thamani ili uwapo katika cycle yake, ili uweze kuamka umetumiwa ujumbe, because that's one part. Malaika atakuletea ujumbe. Receiving information, it requires interpretation of the information so that you can apply the information. Hearing God is a beautiful thing, but interpreting what God does and what he says is another complicated. Ndio maana an interpreter, Ayubu 33, Job chapter 33 verse 23, it says an interpreter, one among thousand, mmoja katika elfu aliyoko pamoja. Baba katika imani, mtume na nabii, baba katika imani, papa, baba yangu, daddy, nimesikia, I have heard of this tonight, nime hivi, lakini from the beginning to the end I have not grasped what God is saying, and I interpret for you. You have access to me, God bless you. You have access to somebody else, make the most of it this year 2026. Your angel, uwe sawa jioni, lala with a watchful spirit and a sober mind. Usilale katika fikra na tafakari na ulevi wa dunia hii. Usilale ukiwa umesononeka, usilale ukiwa na hasira, because it junctions your spirit. It junctions. Na kuna ghadhabu na kuna hasira, alafu kuna wivu. The word of God says wrath is cruel, anger is outrageous. But who, oh my, who shall stand before envy? Who shall stand before envy? Nani atakayesimama mbele ya wivu? Maana hasira ni kama gharika na ghadhabu haina wema ndani yake, lakini ni nani atakayesimama mbele ya wivu? These three things, they junction your spirit if you sleep with them. Neema Mungu ikusaidie sana, so that you don't miss the message that is given to you. But make sure you create value before your father in faith, so that you have mkalimani mwenye uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na kama you have no longer access to those that you plead to God that you wish and desire as a human being, kwa sababu ya mahali alipowaweka, seek the man of God next to you, close to you, ambaye Mungu amemwekea uvuvio.
Na akampa, amempaka mafuta kufanya kazi. Sio kwa sababu tu anajua neno, kwa sababu tu anaweza kufundisha. No, aliyepewa mkataba, anointed to do the work of God. Kwa sababu ambaye yuko nje ya mkataba hana mipaka na masharti ya kikazi, na unaweza ukapotea, badala ya kupata njia sahihi ukapotea. Lakini mwenye mkataba, maana anointing ni mkataba na Mungu, it has the jurisdiction of God, anointed by God, and make yourself acquainted to a father in faith so that you can call at any time, upate tafsiri ikusaidie ili ujue the uprightness required in you at every step. Kwa sababu what I have unveiled to you is the larger picture, the bigger picture of God ya 2026, the bigger, wider picture of God. The bigger picture, it's a good thing that you can see it, you can understand it. Lakini you will require in you every time you want to make a decision and make your race here on earth. Ukianza kupiga mbio zako 2026 za kimaisha kutoka kwenye kila maamuzi unayoyafanya, you will require personal instructions. And God alituachia uvuvio wa Roho Mtakatifu so that we are capable to do it individually. Ndio maana anakaa ndani yetu na neema imekusaidia. Please make sure. Na kama huna mlezi wa kiroho, I'm Prophet Lary, a prophet sent to the last generation, kuandaa wote aliowakusudia Baba kwa nyakati za mwisho. Hasa tunaposogea karibu na unyakuo, we are closer than we can ever know to the last hour by the grace of God. Kwa hiyo karibu, karibu. My contacts are over there. You can call. Namba za watumishi wa Mungu wanao coordinate magroup yetu ya WhatsApp, umoja wetu. Welcome. Joy. Find yourself in a family of a prophet. Make the most of the grace God has given you to hear this and partake of this. And prepare yourself kama mwanawali mwenye hekima kwa kuyaweka mafuta yako ya sasa na mafuta ya akiba kwa utukufu wake. I want to bless you guys by the grace of God and brethren in Christ. Mungu awabariki kwa utukufu wake, awaangazie uso wake katika nyakati hizi. Amemwachilia malaika na malaika yule aende mbele yako, akushike mkono, akulinde katika yote yaliyoko mbele, na akupeleke pale Mungu alipopaandaa. Kila hatua na kusudi aliloliandaa 2026 akakupitishe kwa utukufu, na kwa rehema na neema zake akahifadhi roho, nafsi na mwili wako. Lakini zaidi akusaidie kutii yaliyo mapenzi ya Mungu na kuyafanya kwa furaha na kwa moyo wa kuchangamka, so that you become a diligent and fervent servant before the eyes of God mwaka huu 2026. Na utukufu wake Mungu ukakuangazia, ukakufate nyuma ukikulinda, na utiisho wake, the fear of the Lord, iende mbele yako ikatiishe kila utakayemjia, kila utakayeenda na kunyenyekea chini yake. Utiisho ukaende mbele akauone ukuu. Kama mfungwa Yusufu aliyeenda kwa unyenyekevu kama mfungwa, aliyeenda mbele za uso wa Farao kama mfungwa, lakini akatetemesha kwa uvuvio na utiisho. The fear of the Lord that was in Joseph ikamtetemesha Farao na akaona waziri mkuu. Na tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Bwana anakaa ndani yake? Kama the fear of the Lord that was in Daniel that shocked three different kings in three different phases, ukatangulie mbele yako. Utapoenda kama mtumishi kwa unyenyekevu, ukitafuta yampendezayo Mungu, ukitafuta kuwa mtumishi kama kumtumikia Kristo, not an eye servant, a man pleaser, no, but a servant of God, mwenye hofu na kutetemeka na singleness of heart na unyofu wa moyo, Kama kumtumikia Kristo kukakutangulia utiisho na kukufungulia milango ya baraka na kibali. Unavyomtumikia Kristo katika uweza wa amani, uweza wa haki na uweza wa furaha ndani ya Roho Mtakatifu, ndipo unapokubaliwa na Mungu na kupata kibali mbele za wanadamu. As you serve the will of God 2026, na milango ya uso wako kumwelekea Mungu, mahitaji yako kumwelekea Mungu na kukubaliwa, na mlango wa baraka zako mbele za wanadamu ikafunguke katika jina takatifu la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Be blessed, be blessed. Pata wasaa, toa sadaka yako ya shukrani, mwambie Mungu asante. Panda mbegu yako kujiungamanisha na mafunuo haya, kujiungamanisha na uelewa huu kwa utukufu wake Mungu. God bless you, God bless you. It's Prophet Lary, a prophet to the last generation. Kwa utukufu wake Mungu na kupenda na kuombea na nalibeba taifa na bara la Afrika kwa utukufu wake Mungu. For the grace of God given unto me, I will stand diligently for the continent of Africa and the sons and daughters of light of God Almighty, Yahweh, Jehovah, the God of gods, the God of the host of heaven and earth. I will stand diligently as a servant and a carrier of his ministry, mysteries here for you and to help you. Be blessed, be blessed, be blessed.